Kwa hiyo tunasafirisha saruji kwenda nje kwa nchi ya Komoro, lakini pia na zile na kwenda Zanzibar. Na wastani wetu kwa mwezi sasa hivi tunasafirisha takriban tani 25,000 kwa mwezi. Unaweza kuona tumetoka kwenye tani 13,000 ambazo tulikuwa tunasafirisha mwaka uliopita, sasa tunaenda kwenye tani 25,000. Na mategemeo yetu ni kuona kwamba usafirishaji huu wa saruji unaongezeka kwa sababu ipo mikakati ya pia kufikia masoko ya Komoro ambayo wanasafirisha kwa kiasi kidogo. Mazungumzo yanaendelea kuona kwamba nao wanaongeza usafirishaji wa shehena ya saruji. Na kwa upande wa makaa ya mawe tumekuwa na mwendelezo mzuri. Kiasi kikubwa cha makaa ya mawe sasa hivi tumekuwa na meli bandika bandua, inatoka meli inaingia meli, na mategemeo yetu ni kuwa na meli angalau 4 au zaidi kwa mwezi. Na mpaka sasa performance yetu tuko kwenye tani milioni 1 na kama 3,000 hivi. Ni kiasi ambacho tumeshakifanya katika kipindi cha miezi 7 kufika mwezi Januari, mwisho wa mwezi Januari tumeweza kuperform hivyo, na wastani wetu unaonyesha kwamba ukilinganisha na yale malengo ambayo tulikuwa tumewekewa tuko kwenye asilimia 150 kwa sasa. Malengo tuliyokuwa nayo ilikuwa ni tani 402,200 ambazo hizo tumeshazivuka kama nilivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye tani milioni 1 na zaidi.
Kwa muda gani?
Malengo ni ya mwaka mzima kwa maana ya miezi 12, lakini performance yetu kwa miezi 7 ni tani milioni 1 na kama 3,000 hivi.
Kama wizara tumewekeza TPA kuhakikisha kuwa bandari hii inanufaisha wafanyabiashara wa eneo hili, lakini pia Komoro, Zanzibar na ikiwezekana nchi jirani nazo zipate fursa ya kutumia bandari hii. Lakini la pili ambalo nimeona kuwa shehena inazidi, lakini pia kuna flow meter. Kwa hiyo ni muhimu sana na kwa bandari kuhakikisha mapato ya nchi hayapotei, kwa sababu biashara inakuwa na hakuna sababu kwa nini tusiendelee kupata mapato zaidi.